Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wenu Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na wainjilisti na maaskofu, mwalimu wa Biblia Tanzania. Leo tuko sehemu ya sita. Tuko sehemu ya sita kwa wanaofuatilia kipindi changu. Tuko sehemu ya sita. Na niliahidi kwamba nitaleta sehemu ya sita na ya saba na ya nane na ya tisa na ya 10 ambao ndio, yani ndio hatari zaidi. Ndio inabamba zaidi. Sasa leo hebu nitegee sikio, nitegee sikio. Nitegee sikio lako ili ujifunze hili na uwaulize hao watu, je, haya mambo wanayatimiza? Kuna kitu kimoja katika hii sehemu ya sita inahusu utakatifu. Kwa nini naita utakatifu? Watu wengi huwa wananiulizaga kwamba wewe umekamilika? Je, wewe ni mtakatifu kuliko wote? Wewe ndio unajifanya kuwa mtakatifu? Swali linakuja, kwani Biblia inatufundisha tuweje? Maana mimi ninaposema ni mtakatifu nimeokoka, watu wanashangaa kwamba wewe umekamilika. Ndio maana inatakiwa kwamba tuonyane kile itwapo leo. Ndio maana mtu unapomshuhudia, shuhudia dhambi yangu, nionyeshe dhambi yangu niache. Akiangalia njia zako zote, kila sema akipita nakuta hamna cha kukushtaki. Anakuambia hakuna mkamilifu. Sasa hajakuonyesha ubaya wako, afu anakuambia hakuna mkamilifu. Na huyo huyo mtu anashikaga Biblia, anaendaga huko kwenye dini zao kwenda kusali. Sasa anawezaje kwenda kwa ambayo yeye sio mtakatifu? Kuna kitu kimoja nikiweke wazi. Kuna haya makanisa ya kilokole. Haya makanisa yanayojiita kilokole, wao wanajiita wameokoka. Kanisa ndo la kilokole. Yaani mtu akienda, hata kama mimi leo nimeenda kwenye kanisa lolote la kilokole, nitaitwa nimeokoka kwa sababu nimeenda kwenye kanisa la kilokole. Kwa kilichookoka sio mtu, kilichookoka ni kanisa. Sijui naeleweka? Kilichookoka ni kanisa, ndio maana ukiingia tu mle unaitwa wewe umeokoka. Unaitwa mlokole. Tayari unaitwa mtumishi. Yaani ukiingia tu kwenye hayo makanisa. Kwa wanaookoka kule sio watu. Kilichookoka kule ni lile jengo. Lile jina ndio lililookoka. Lakini watu matendo yao yakoje? Hivi naweza nikaokoka nikaingia kwenye kanisa lolote la kilokole ndio nikuokoka, matendo yangu yakoje? Kwenye kusali kule ndio kunanifanya nimeokoka, nitaupata uzima milele? Hebu tuangalie watakatifu ni wakina nani? Nakumbuka hili somo la sita ni yale ule mfululizo kwamba kwa nini nilijitenga na haya makanisa. Kwa hiyo tuangalie kwa nini nilijitenga na haya makanisa, na hii ni sehemu ya sita. Na hii ni sababu ya sita iliyonifanya nijitenge katika makanisa. Tutaanza kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 6:1. Wakorinto wa kwanza 6:1. Inasema, je, mtu wa kwenu akiwa na shtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wao wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya. Hivi jamani, mmenielewa hapo? Kumbe wale wanaosali, wale wanaoenda tunapokutana, wale tunaomwamini Yesu Kristo tunaitwa watakatifu. Halafu hawa watu wanashikaga Biblia, wanasema hakuna mtakatifu chini ya mbingu. Ndio maana unaona Mkristo yoyote anaweza kaamuru pepo, anaweza kaamuru chochote kwa jina la Yesu kikafanyika. Kwa sababu gani? Ni mtakatifu. Kristo anamsikiliza, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake. Lakini tunaendelea kuwakumbatia hawa viongozi ambao wanasema hakuna mtakatifu, hakuna aliyekamilika. Mtu ambaye hajakamilika anawezaje kwenda kushika Biblia na kufundisha habari za Kristo? Mtu ambaye sio mtakatifu anawezaje kwenda kuhubiri habari za Kristo? Mtu ambaye sio mtakatifu hajui habari za Kristo anawezaje kwenda kushika Biblia na kufundisha mapokeo yake? Hapa watu wanatekwa. Hapa watu wameshatekwa. Dunia nzima ina watu karibia bilioni 7 au na zaidi, lakini imetekwa na dini. Dini imewafunga. Ndio imefika ule wakati wa kuwafungua, wafunguliwe wapate uhuru wao, kama Yesu Kristo alivyosema kwenye ile Luka 4:16, watu watakuwa wafunguliwe. Wamefungwa na dini, wamedanganywa sana. Ni wakati wa kufunguliwa. Uwe ukiwa mtakatifu, huna haja ya kuwa chini ya mtu yoyote. Ukiwa mtakatifu, Hauko chini ya mamlaka ya dini yoyote. Ukiwa mtakatifu, unakutana na watakatifu wenzako, mnatiana moyo, mnasaidiana, mnaweka upendo ambao jamii itaiga kwenu kama watakatifu. Watakatifu hao wako wapi kwenye hizo dini? Ni dini ipi ambayo ina watakatifu hao tunaosoma kwenye Biblia? Zimebaki dini za pesa, dini za biashara, dini taasisi, dini za watu wenye njaa. Mungu mwenyewe wa hizi dini ana njaa, yeye mwenyewe anahitaji pesa. Yaani wewe unamuomba Mungu akupe pesa, halafu huyo Mungu tena na yeye anataka pesa. Kwa vyuma kwa vyuma vimekutana. Wachungaji wengi wana njaa, makanisa mengi ni ya uongo. Sasa tunatafuta hilo kanisa la ukweli la watakatifu ili tushirikiane nao. Mimi ndio maana nilijitenga. Unaenda kusali kwenye kanisa, mtu anakuambia hamna watakatifu, wakati Biblia inaniambia watakatifu, watakatifu. Tuangalie pengine. Haya. Tunaenda kwenye kitabu cha pili. Kitabu cha kwanza tumetoa Wakorintho wa kwanza 6, tunaenda kitabu cha pili Wakorintho wa pili 1:1. Wakorintho wa pili 1:1. Inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya. Neema na iwe kwenu na amani zitokanazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watakatifu wote. Nyinyi tutapokuwa tunawasalimia nyie watu mnaojiita mmeokoka au nyie watu wa hizo dini zote, tunawaita nyinyi ni watu gani? Watakatifu au? Huwezi kumwabudu Mungu kila siku kapiga magoti usiwe mtakatifu. Hivi mnanielewa? Huwezi kumwabudu Mungu siku zote bila kuwa mtakatifu, na kwamba wewe umeshaacha uchafu wote, umeshaacha dhambi zote. Huwezi kumwabudu ukiwa mchafu, huwezi kuwa mwabudu ukiwa una matendo yako mabaya, lazima umwabudu ukiwa mtakatifu. Mnaposema hakuna mtakatifu, nyinyi ni wakina nani? Ndio swali langu linarudi pale pale. Mimi nilipokuwa sijaokoka, na kunywa pombe, navuta bangi sijavuta, navuta sigara, nakula mirungi, na kunywa pombe, nafanya uzinzi wa sharati kila aina, na nasali na hao watu, na hao watu nao sali nao kwenye makanisa tofauti tofauti, nijaribu kusali na tulikuwa tunafanya hivyo vitendo, na nilikuwa nawaona wanafanya, mpaka leo nawaona wanafanya na wanaendelea navyo. Hao ni watakatifu? Eh? Hao ni watakatifu? Kuna wakati jamani, ukifika mkubaliane na Biblia, msikubali mapokeo. Yaani usikubali kutenda dhambi. Yaani dini zingine ni za dhambi tu. Zipo kwa ajili ya kuwafanya watu watende dhambi, wapate pesa, wachume pesa kupitia kwao. Na ndio maana kwenye hizi kanisa mwenye nguvu ni mmoja tu aliyeokoka, kwamba wao kwenye hizi kanisa ni mmoja tu, kwamba mchungaji wao au askofu wao au nani ndio aliyeokoka tu, ndio mwenye kipawa peke yake. Kwa hao wengine hawajaokoka, hiyo nguvu wameipeleka wapi? Maana mtakatifu yoyote ana nguvu. Mtakatifu yoyote anaweza, hamuogopi jini. Mtakatifu yoyote hamuogopi mchawi. Mimi ni mtu wa Kigoma, watu wote wanaogopa wachawi. Wakina Kamchape wamechapa kila sehemu, hadi makanisani yao huyo wamechapa, misikitini kwao huko wamechapa. Wakina Kamchape wale wanaotafuta uchawi nyumba kwa nyumba, wamechapa hadi kwenye hizo nyumba zao za ibada. Hasa kama Mungu anashirikiana na uchawi, huyo Mungu yeye atakuwa anaitwa nani? Ila yule aliyesema yeye ni mtakatifu, ni Mkristo na anamwamini Yesu, hawezi kukutana na vitu hivyo, maana hivyo vitu hivyo hawezi kuvifanya wakati anavikemea. Na ukiwa kwenye hizi dini unawezaje kukemea dhambi wakati mnazifanya? Kiongozi wako anakunywa pombe, anabariki pombe, unawezaje kusema pombe ni dhambi? Kiongozi wako ana mke zaidi ya mmoja, unawezaje kusema kuzini ni dhambi? Kiongozi wako anashinda kwenye vibanda vya mipira, unaweza kusema nani anasa ni dhambi? Mkiongozi wako anapiga kila siku muziki ya kina Diamond, ya kina Alikiba, ya kina Harmonize, ya kina nani, anawezaje kusema kwamba Bongo Flava hazina maadili? Wakati ukifika tubadilike katika Yesu Kristo, tuseme ukweli. Haya makanisa yanaharibu watu, haya makanisa na yani sijui tusemeje haya hizi dini hizi jamani. Tuziite jina gani sasa? Maana hamna wanachoshia kwenye Biblia. Hebu ngoja tuendelee. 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 Tuendelee, tuangalie Waebrania. Katika Waebrania 12:12, Waebrania 12:12 inasema 12:12 12, Waebrania 12 13 12 inasema, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Hapa tunaona watu wengi wana miujiza ya uongo. Watu wengi wana miujiza ya uongo. Hii itakuwa somo lijalo hili. Hawa watu wanaopotosha hapa kitu kisi. Sasa watu watoto kina nani wanaopotosha, wanatengeneza watu? Wanaharibu jina la Yesu Kristo wakati kila kitu kimekatazwa huku hii tutakuja nalo hii. Afadhali kiponywe. Mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wote, wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Nairudia hii 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakachukuliwa na lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi. Hivi leo ikoje leo? Leo ikoje leo? Leo kuna watakatifu kweli leo wanaosema wataenda mbinguni? Na haya makanisa yenu watakatifu wapo kweli? Tutafute utakatifu wa kweli katika Kristo Yesu, tuache utapeli. Tuache utapeli. Hivi baada ya kuniambia hakuna mtakatifu, hakuna aliyekamilika, nilitoka nikasema sasa kama mimi natafuta kuokoka na niambia hakuna aliyekamilika, natafuta nini huku? Na mimi nataka uzima wa milele. Nilikuwa mdhambi, nimekuja huku ili nisamehewe dhambi zangu, ili na mimi niwe mtakatifu niweze kupata uzima wa milele. Kulikuwa kuna haja gani ya kushirikiana nao kama hakuna watakatifu? Na Biblia inasema wote wanaokusanyika, wote wanaosoma Biblia, wote wanaomwamini Yesu Kristo watakuwa watakatifu na wataitwa watakatifu. Na kwamba hakuna, kama huna utakatifu hutomuona Bwana Yesu, hutomuona Bwana. Haya, nikifa leo na huo utakatifu sijaupata na sijui ukoje. Na ni watu wangapi ambao wamefia kwenye hizo kanisa ambao hamjawaambia hakuna, mmewaambia hakuna mtakatifu? Mmewahubiria mkasema hakuna aliyekamilika kwenye chini ya jua, wamekufa akiwa mikononi mwenu. Ni wangapi? Jamani, tuangalie hii kitabu nyingine hii, waraka wa Yohana. Ni watu wangapi ambao wamehubiriwa kwenye hayo makanisa? Mimi niliyaona hayo nikatoka. Wewe unasubiri nini huko? Mimi nilitoka baada ya kuniambia hakuna mtakatifu, hakuna aliyekamilika. Na Biblia inaniambia hakuna, bila kuwa na huo utakatifu hutomuona Bwana. Hutomuona Bwana Yesu. Nikaona hapa nadanganywa, nikakimbia na nilitangatanga sana kwenye makanisa mengi kutafuta huo utakatifu, niliukosa. Na ndio sababu leo nifanya nijitenge kwenye haya makanisa. Biblia inaniambia watakatifu wote wawasalimu. Salimianeni makanisa yote watakatifu. Katika Yesu Kristo wote mtaitwa watakatifu waliye juu. Wote mtaitwa kwa Baba yenu alisema, kwa sababu mtakuwa mtakatifu na nyinyi mtakuwa watakatifu. Alafu na wewe mchungaji sijui ni wa, maana ungekuwa mchungaji wa Biblia au mtumishi wa Biblia ungesema utakatifu na ungesema mimi sina dhambi. Na maana dhambi zimeandikwa za kuacha kwenye Biblia, matendo ya kuacha machafu yameandikwa kwenye Biblia, yameorodheshwa kwamba mkiyafanya haya mtaurithi uzima milele. Na hayo matendo watu wanayatenda na wanazidi kusema hakuna mtakatifu. Sasa mimi nitashirikiana na vipi hao watu wanaovunja Biblia? Na mimi nataka, na mimi naiamini Biblia. Nataka niende mbinguni kupitia Mungu wa Biblia. Hata kama ni wewe ungeshirikiana nao? Ukishaijua Biblia, ungeshirikiana nao hawa watu? Tuangalie hii kitabu. Hii kitabu waraka wa kwanza wa Yohana 3 inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Hivi umeelewa? Mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa nani? Kwa sababu sisi ulimwengu haututambui kwamba sisi ni watoto wa Mungu, kwa sababu haumtambui yeye Yesu Kristo kwamba aliuvaa mwili akaja duniani kuja kuokoa wanadamu.
Yaani alikuwa ni Mungu akauvaa mwili huu, ile roho ya Mungu ikaingia kwenye moyo, yaani moyo wake ndio ulikuwa moyo wa Mungu. Yaani ile ni mwili tu ulitumika. Hawakumtambua yeye. Hii itakuwa somo lingine, tusiharibu uhondo, ngoja tuendelee. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hatujadhihirishwa bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye tumaini hili, kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila mwenye tumaini hili hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi hufanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Yaani Yesu alijulikana akafunuliwa ili aziondoe dhambi. Asante sana. Biblia tamu sana kuijua. Dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asijidanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, najua nikisema mwana wa Mungu anamjua ni nani? Ni Yesu Kristo. Alipata cheo cha kuitwa mwana wa Mungu, na sisi tukajipata cheo cha kuitwa wana wa Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo Bwana. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Sasa haya mambo ambayo unaniambia hakuna asiyetenda dhambi, hakuna nini, na mafundisho yako wazi, mimi nitashirikiana vipi na hao watu jamani? Mimi nitashirikiana vipi na huyo mtu anayetenda dhambi ambaye hajazaliwa na Mungu, ambaye Yesu Kristo hamjui? Yaani kuna, yaani sijui nisemeje. Watu wanapenda utabarikiwa. Nimewabariki nyote kwa jina la Mungu. Nendeni mkafanikiwe. Jumapili tuje uje utoe ulichokipata katika jina la Yesu. Na waombea kwa Baba, Mungu awabariki nyote. Sasa hayo ni mafundisho, ni mafujo hayo. Kwa hiyo mimi pale nikitoka pale tayari nimeshajifunza, tayari naijua Biblia. Haya, kipi ulichoniambia nikakiacha huko mtaani ambacho hakifai kukifanya, ambacho nikikifanya nitakosa uzima milele? Ni kipi? Haleluya! Nyanyua mikono juu na waombea wote na wabariki na wamwagia mafuta ya upako na wamwagia maji ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ukipata shida mwambie Mungu, ongea na Mungu. Sasa huyo mtu amekuja kujifunza nini pale? Hivi kile ni kitu gani kinaongelewa pale? Ni kitu gani hicho kinazungumziwa hapo? Ni habari za kuokoka na kumwamini Yesu Kristo. Yaani kuna wakati mwingine mtu anapata hasira kwa jinsi unavyoona ndugu zako wanateseka, wanadanganywa na watu wamekubali kudanganywa waendelee kuishi kwenye dhambi. Mpaka leo tuko dhambi imeenea kila sehemu, hakuna chochote kitakatifu. Halafu makanisa yamejaa watu, madini zimejaa watu wanajifanya watakatifu. Hizo dhambi nani anafanya? Ni watu gani hao wanaofanya dhambi? Ni watu gani wanaofanya dhambi? Mbona kama dunia nzima watu karibu watu bilioni 7 wote wana, yani asilimia robo tatu wanatenda dhambi. Hao watu kwa hawana dini. Hawana dini hao watu. Tubadilike, tubadilike, tubadilike. Tumesoma hii waraka kwanza wa Yohana 3. Kwa hiyo anayetenda dhambi ni wa shetani. Mimi nijitenga kwa sababu sikuweza kuishi na mtu anayetenda dhambi alafu anatumia kitabu hichi kinachompinga. Yaani nilishindwa kushirikiana nao. Kitabu wanachokitumia kwenye mambo ya imani zao kinapinga matendo yao. Halafu mimi niendelee kuishi nao wakati nishajua ukweli kwamba hapa nadanganywa. Kwa hiyo nikaamua kuondoka. Ila wewe unayetaka kujua ukweli, ukitaka kujifunza Biblia, uliza maswali, nitakujibu. Jifunze wakati wote Biblia, ukiishiwa popote, wewe njoo inbox hapo kwenye tuma message hapo, comment hapo, mimi nitakujibu, tutapeana namba, nitakufundisha Biblia bure bila malipo, bila shilingi 5.
Tutafute huo utakatifu ili tumuone Bwana, tupate huo utakatifu, tupate uzima wa milele kama Biblia inavyotuahidi. Tusidanganywe na wao wapiga dili, tusidanganywe na wao hizi taasisi. Tutafute huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Inatakiwa tuwe watakatifu, tuvue kila aina ya matendo mabaya kama Waebrania 12 inavyotuambia. Kila mzigo unaotuletea kishawishi au unaotuletea chochote kibaya, kwa sababu tuna mashahidi wengi wanaoangalia matendo yetu, tuache ili tusimletee sifa mbaya Kristo mwenye kuanzisha imani yetu. Jamani, tuishie hapa, lakini nitakufundisha tu jinsi ya kuomba. Chochote kama ulikuwa unaomba, tunakushukuru wewe Baba, Mungu, sisi ni waja wako, ni uzao wako, umetuleta duniani kwa kusudio lako, tunakuomba wewe Mungu tupe baraka, utujalie baraka. Hilo jina unalosema Mungu litaje jina la Yesu. Toa Mungu, weka Yesu. Toa hilo jina la Mungu, weka jina la Yesu. Kwa sababu jina la Yesu ndio linalopigiwa magoti mbinguni, duniani na kuzimu. Ukisoma ile wa Filipi 2 kuanzia 5 mpaka 12, ni jina moja tu linapigwa magoti, hakuna jina jingine, jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu lolote unalotaka kutendewa, na sadaka yako mpelekee muhitaji. Wale wanaoomba omba barabarani kokote, anayeomba mpe. Yote anayeomba omba hela chochote kama unacho wewe mpe. Wale wana baraka kubwa sana. Wale ukimwamini Yesu Kristo na ukatembea na Yesu Kristo ukawasaidia 500, 200, 1000, 10,000, laki, milioni, trilioni, wale watu utabarikiwa. Acha kutenda dhambi, acha kwenda kwenye masherehe ya ovyo ovyo, acha kwenda kwenye madisko, acha kwenda kwenye vilabu vya pombe, acha kwenda kwenye migahawa, acha kwenda kwenye mamipira. Mwamini Yesu, omba kwa jina la Yesu, saidia hao watu. Nini, shida zako zote zitafunguliwa, mahitaji yako yote yatafunguliwa, baraka zako zitamiminika ambazo hujawahi kuziona katika Yesu Kristo peke yake. Na endapo hata ukikosa, watu watasema huyu mtu mbona anamwabudu Mungu, anamtumikia Mungu, mbona anapitia mashida haya, mbona anapitia taabu hizi? Watu watauliza na utashangaa, mbona kweli mimi hata watu wananiita mtakatifu napitia shida hizi? Lakini sisi tunaojua Biblia tunasema, huyu mtu amwabudu Kristo, amtukuzi Kristo, hamwamini Kristo, huyu ni mtu amefundishwa miungu mingine. Kwa sababu makosa yake, leta Biblia nikutajie makosa yake hapo. Inaitwa Biblia. Unaanza kutoa sifa za ule mtu. Umeona Biblia hapa inasema hiki kitu ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Huyu mtu anafanya hafanyi? Anafanya. Sasa atabarikiwa vipi wakati anafanya dhambi? Hii sehemu ya 6 ilinifanya niondoke kwenye haya makanisa. Kwa sababu hakuna mtakatifu. Ni watoto wa Ibilisi, ni watoto wa Shetani. Kwa sababu Biblia inasema kila atendaye dhambi hakumjua yeye. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana Ibilisi hutenda dhambi kuanzia mwanzo. Shetani wanasemaga anajua Biblia lakini hana maadili. Vile vyote vilivyosema ni dhambi, yeye anakuambia fanya, sio dhambi. Na ndio hao tunayoona kwenye makanisa. Biblia inaposema kitu fulani ni dhambi, mchungaji au askofu au nani au yeyote anakuja na kuambia hiki kitu sio dhambi. Katika Yesu Kristo tubadilike. Omba kwa jina la Yesu, shukuru kwa jina la Yesu Kristo, saidia maskini, saidia wajane, saidia yatima, tembelea wafungwa. Akili yako itakuwa na furaha sana, nafsi yako itasuzika sana, na usome habari za Yesu Kristo kila wakati, kila muda. Mfikirie sana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako akafufuka, na sasa atarudi kuhukumu ulimwengu kwa kumlipa kwa kila mtu kwa matendo yake yalivyo. Ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji wa Injilisti na maaskofu. Asanteni.